Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake. Tunaendelea, somo letu ni lile lile la ukombozi, na leo tutajikita zaidi katika utakatifu. Kwa nini katika utakatifu? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihoji ya kwamba mtu anasamehewa dhambi kwa kazi ya Yesu Kristo, kwa kule kuteswa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mtu anayemwamini Yesu Kristo anapokea msamaha wa dhambi, na Biblia iko wazi ya kwamba Kristo akiisha kufa na kufufuka harudi tena kufa. Biblia inasema Kristo akiisha kufufuka hafi tena, na kwa kuwa hafi tena, maana yake alifia dhambi mara moja na akapata ukombozi wa milele. Biblia inasema hivyo, alipata ukombozi wa milele. Maana yake kama ukombozi ni wa milele, ulipatikana mara moja na ukawa wa milele. Ulipatikanaje? Kwa kazi ya Yesu Kristo. Kwa maana hiyo watu wanakuwa watakatifu tokea siku walipompokea Yesu, walipomwamini Yesu Kristo. Sasa watu wameuliza maswali kwamba je, mtu ikitokea amekosea, amefanya labda kitendo cha dhambi, inakuwaje? Huyu mtu bado anaitwa mtakatifu? Biblia iko wazi kabisa. Biblia iko wazi kuelezea kwa habari ya utakatifu. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni mtu aliyetengwa. Utakatifu hautokani na matendo ya mtu. Utakatifu hautokani na kazi ya mtu aliyoifanya, bali utakatifu unatokana na kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya, ambapo wewe ukimwamini unatengwa. Unatengwa kutoka wapi? Unatengwa kutoka kuwa mtu wa ulimwengu huu, mtu wa ulimwengu wenye dhambi, unaingizwa katika ufalme wa Mungu, unaingizwa katika familia ya Mungu, unaingia ndani ya Kristo. Unapokuwa ndani ya Kristo umetengwa. Kule kutengwa kunaitwa kuwekwa wakfu au kunaitwa kutakaswa, na huo ndio unakuwa utakatifu. Sasa huu unaupokea mara moja tu siku unapomwamini Yesu Kristo. Siku unapompokea Yesu Kristo unaupokea ule utakatifu. Baada ya hapo, utakatifu ni jina lako. Sasa kama haujaupata kwa matendo yako, kama haujaupata kwa sababu umefanya vizuri, kama haujaupata utakatifu kwa sababu ya matendo ya haki uliyoyafanya wewe, bali uliupata kwa sababu ya matendo ya haki aliyoyafanya Yesu Kristo, kwa sababu ya haki ya Yesu Kristo ukaitwa mtakatifu, ukahesabiwa kuwa mtakatifu bure, basi huwezi kuupoteza utakatifu kwa sababu ya matendo yako. Sasa lazima uelewe hapa ya kwamba unaanza kuitwa mtakatifu tokea siku ulipomwamini Yesu Kristo. Baada ya hapo, kinachofuata ni wewe kuendelea kukamilishwa. Ndio maana katika Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 11 kuendelea. Waefeso sura ya 4 nitaanzia mstari wa 11 inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Haleluya. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kumbe aliweka mitume, aliweka manabii, aliweka wainjilisti, aliweka wachungaji na walimu. Kwa lengo gani? Biblia inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Maana yake kumbe kinachotangulia ni utakatifu. Unaitwa kwanza mtakatifu, ndipo ukamilifu unakuja. Napenda mtu anielewe hapa. Wewe unaitwa kwanza mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ulichaguliwa tokea awali. Kwa nini? Kwa sababu ulichaguliwa na Mungu kabla hata misingi ya ulimwengu haijawekwa. Ulichaguliwa ili uwe mtakatifu, na kwa sababu hiyo utakatifu haujatokana na jitihada zako, utakatifu haujatokana na matendo yako, bali utakatifu umetokana na kwamba Mungu alikuchagua tokea awali. Sasa vile unavyomwamini Yesu Kristo leo, unakubaliana na wito aliyokuitia. Baada tu ya kukubaliana na wito aliyokuitia, wewe unaitwa mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu umeconfirm, umethibitisha ya kwamba mimi nimekubaliana na wito. Baada ya kuitikia, unaitwa mtakatifu. Haleluya! Na kwa kuwa wewe ni mtakatifu, Unatakiwa uendelee kukamilishwa. Unakamilishwaje? Kwa kufundishwa neno la Mungu, kwa kufundishwa kweli ya Mungu. Angalia hapa, anasema na ule mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Sikiliza vizuri hapa chini utaona mstari ule wa 13 unasemaje? Asema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Angalia, ndio kazi ya hawa wote walioitwa, ndio kazi ya watumishi wa Mungu, ndio kazi ya kanisa, kuwakamilisha watakatifu ili kwamba watu wote waweze kutembea katika huo ukamilifu, wamfahamu sana mwana wa Mungu, wamfahamu sana yeye aliyewaita ili wawe watakatifu, wamfahamu aliwaitia nini waifanye kazi yake, wamfahamu ya kwamba aliwaita ili waushiriki ufalme wa Mungu, washiriki kazi ya Mungu, washiriki familia ya Mungu, wawe wanafamilia wa Mungu. Lakini angalia pia anasema hivi, hata kuwa mtu mkamilifu. Oh my God, my Lord. Sijui ni nisome kuanzia mstari wa 12 ili uweze kuona vizuri. Naomba usikilize kwa makini. Mstari wa 12 unaanza hivi: kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Manake ndio kazi ya kanisa, kukulea wewe, kukufanya wewe uweze kuwa mkamilifu. Kazi ya kanisa sio kuweza kuwabagua watu. Kazi ya kanisa sio kuweza tu kumkemea mtu, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni Kazi ya kanisa ni kumfanya huyu mtu aliye mchanga kiroho ili aweze kufundishwa namna ya kuendelea kukaa ndani ya Kristo. Ndivyo atakavyoendelea kuishinda dhambi, ndivyo atakavyoendelea kukua na kuwa mtu mkamilifu, kwa sababu Biblia iko wazi ya kwamba huyu mtu anaitwa mtakatifu kabla hajafanya tendo lolote. Huyu mtu anaitwa mtakatifu kwa sababu amemwamini Yesu Kristo. Huyu mtu anaitwa mtakatifu kabla hajawa mkamilifu. Kwa hiyo kuwa mtakatifu sio kuto kukosea. Kuwa mtakatifu ni kutengwa na Bwana mwenyewe, kutengwa na Mungu mwenyewe, ni kuwa ndani ya Kristo. Na kuanzia hapo unakamilishwa ili umfahamu huyo Kristo ambaye umeingia ndani yake. Ukimfahamu sana, unakuja kuwa mtu mkamilifu. Maana yake unaanza kuwa mtakatifu ndipo unakuwa mkamilifu. Hauanzi kuwa mkamilifu ndipo unakuja kuwa mtakatifu. Kwa maana hiyo, kuna mtu amempokea Yesu lakini bado kuna dhambi fulani inamshinda, bado kuna kitu fulani bado kinamsumbua, bado kuna wizi unamsumbua, kuna udokozi unamsumbua, kuna uzinzi unamsumbua, kuna ulevi bado unamsumbua. Huyu mtu hapaswi kujichukia. Huyu mtu hapaswi kuona ya kwamba yeye sio mtakatifu kwa sababu ya kile kinachomsumbua, bali hicho ni kitu ambacho anatakiwa akifanyie kazi. Anakifanyiaje kazi? Anakifanyia kazi kwa kuendelea kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo kweli ambayo inawatakasa watu. Si kama mtu anaelewa. Neno la Mungu ndiyo kweli ambayo inawatakasa, yani inaendelea kuwatenga zaidi. Jinsi unavyoendelea kuijua ile kweli ndivyo unavyozidi kutakaswa. Kutakaswa nini? Kuendelea kutengwa. Unatengwa na ulimwengu. Kwa hiyo unatengwa mpaka ufikie katika cheo cha kuwa mkamilifu. Unapokuwa mkamilifu, maana yake utakuwa sio mtakatifu jina sasa, unakuwa ni mtakatifu ambaye amefudhu vyeo vyote, na hiki cheo kinaitwa cheo cha Kristo. Sasa hicho cheo cha Kristo unafikiri utakipata leo? Ni kwamba kila siku lazima uendelee kumfahamu Yesu Kristo mpaka useme hapa nimemaliza kumfahamu Yesu Kristo. Hapo ndipo umefikia katika cheo cha ukamilifu. Kumbe sasa mpaka Yesu atakapokuja atatukuta tunaendelea kukamilishwa, tunaendelea kukua, tunaendelea kuinuka, tunaendelea kukua, tunaendelea kuongezeka mpaka atakapokuja. Kwa hiyo kila siku tunakamilishwa, kila siku tunaongeza, tunapiga hatua kwa kujifunza nini? Kweli ya Mungu, neno la Mungu. Angalia pale anasema hivi, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbe tunakuwa, asema hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbe hicho ndio cheo tunachokitafuta, na hiki cheo mpaka Yesu atakapokuja Atatukuta watu kila mtu anaendelea kutembea katika hichi cheo. Kwa hiyo kuna mtu leo ameshindwa na hiki, kumbe jinsi anavyoendelea kukaa katika neno la Mungu anazidi kutakaswa, anazidi kukua katika kweli ya Mungu, anazidi kuifahamu kweli ya Mungu, anazidi kuifahamu kweli ya Mungu. Kwa hiyo huyu mtu alikombolewa, na baada ya kukombolewa anatakiwa endelee kupita katika hali ya kukamilishwa. Huyu mtu alitakaswa, baada ya kutakaswa anatakiwa endelee kukamilishwa, kwa sababu hajawa mkamilifu bado. Kwa hiyo tusiwalaumu tu watu, tuwafundishe kweli ya Mungu na tuendelee kuwaweka katika ile kweli ya Mungu ili waondokane na ule utoto, waendelee kukua kiroho, waendelee kuinuka. Unajua kwa nini? Kwa sababu mstari wa 14 unaendelea hivi, unasema hivi, ili tusiwe tena watoto wachanga. Oh, kumbe mtu anafanya dhambi kwa sababu ya kuwa mtoto mchanga, sio kwa sababu sio mtakatifu. Ni mtakatifu kwa sababu ameitwa ili awe mtakatifu, na amekuwa mtakatifu kwa sababu amemwamini Yesu Kristo, ameokoka, ndio maana anaitwa mtakatifu. Lakini pamoja na kwamba amemwamini Yesu Kristo, ameokoka, ila huyu mtu anapokuwa mtoto mdogo, mtoto mchanga, bado haitwi mkamilifu. Maana yake anaweza akakosea kwa sababu ni mtoto mdogo, kwa sababu ni mtoto mchanga. Ndio maana sasa kazi ya kanisa, ya hizi huduma zote, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, hawa wote kazi yao ni kuweza kuwatengeneza watu, kuwafanya wale waliokwisha kuitwa na Bwana, wale watakatifu, waweze kukamilishwa, waweze kupiga hatua, watoke katika hatua ya kushindwa na dhambi, kutoka katika hatua ya kushindwa na tabia fulani, waendelee kubeba tabia ya Mungu. Unapomfahamu sana Kristo, ndipo tabia yake inaendelea kukaa ndani yake, ndipo unaijua kweli na kweli inaendelea kukuweka huru, inaendelea kukuinua, unaendelea kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo usijichukie hata kidogo. Hata kama imetokea kuna kitu kinakushinda, ni ulevi unakushinda, huwezi tu ukawa umeokoka leo halafu bia zote zikawa zimeisha. Unawezekana ikawa umeokoka, umempokea Yesu Kristo, lakini bado kiu ya bia ipo, kiu ya pombe ipo. Unatakiwa ufanye nini? Kila siku unatakiwa uendelee kujifunza kweli ya Mungu na kuomba. Kila siku jifunze kweli ya Mungu na kuomba. Utajikuta bia zinaanza kupungua taratibu, pombe zinaanza kupungua taratibu, lakini wakati huo bado unaitwa mtakatifu, bado unaitwa mtakatifu. Inawezekana ikawa kila siku unajilaumu, unasema, oh, mbona nimelewa tena? Ni kweli umelewa, lakini kwa sababu wewe ni mtoto mchanga. Ilo unatakiwa uendelee kukua, uendelee kukua kwa kujifunza kweli ya Mungu. Badala ya kujichukia, rudi, endelea kukaa katika kutafakari neno la Mungu kila siku. Utaona bia zinapungua na mwisho wa siku utashinda bia, utashinda pombe, utashinda kila aina ya dhambi ambayo imekushinda. Halafu na wewe utajikuta unaendelea kupiga hatua. Kila siku utakuwa unapiga hatua, unapiga hatua, unapiga hatua. Baada ya muda utajikuta kwamba kile kilichokuwa kinakushinda kinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya kweli yanapoingia ndani yako yanaendelea kukujengea ufahamu wa Kristo. Unapomjua Kristo unataka.